Tumetarget kutoa damu salama na kutoa misaada kwa wodi ya mama na mtoto, kwa sababu tunaamini kwamba damu haitolewi tu kwa sababu ya mtu mmoja. Mimi ninavyotoa damu hapa natolea watoto wanne au watano, sababu hii damu natoa mimi, nimetoa hii mara ya tatu. Natoa damu mara kwa mara. So tunatoa damu kwa sababu naamini kwamba baraka kwanza ni thawabu, na damu pia kwamba Muhimbili pia wanahitaji sana damu, yani wanahitaji wa damu sana. Ndio maana kuna kipindi damu unaenda unakuja hapo unanunua. Lakini leo ninapotoa mimi damu, akija ndugu yangu, akija mtu mwingine, akija jirani yangu atapewa damu pia kupitia mimi mtu mmoja. Yes, na pia tunaamini kwamba tunapotoa tunahamasisha utoaji damu kwamba sio leo tu, hata ikiwa sio wiki ya mwananchi, watu kwamba tunahamasisha Watanzania wote waje kutoa damu, wananchi wote waje kutoa damu.
Sisi kama tawi tumejidhatiti kufanya hili jambo kwa nia njema kabisa ya kurudisha kwa jamii kama ambavyo klabu yetu ikiwa ikifanya mara kwa mara, aidha kuelekea mechi au mwishoni mwa msimu au mwanzoni mwa msimu ulikuwa unakaribia kuanza. Kwa hiyo swala kuja kuchangia damu sisi ni ishara kwamba tumeona uhitaji wa watu ambao wanahitaji damu. Kwa hiyo tukaamua tuje kuokoa baadhi ya maisha ya watu hapa Muhimbili, ambapo kama mnavyojua nikichangia damu mimi, ile kiwango changu cha damu kinachochangia kinaokoa watu watatu. Kwa kama idadi ambayo tumekuja hapa, tutasave maisha ya watu wengi, kama kauli mbiu inavyosema kwamba changia damu okoa maisha. Haya ni mambo mazuri ambayo yameanzishwa na klabu. Kwa na sisi tunaishi kutokana na yale mazuri ambayo klabu inayafanya, kwa hiyo tunayaenzi na tunaendeleza ili kuipa support klabu moja kwa moja. Kiukweli binafsi mimi nikijiongelea mimi siko nyuma kwa upande wa tiketi, kwa sababu mimi nishanunua tokea siku ya kwanza zimetangazwa. Zilipotangazwa nikachukua kadi yangu nikakata tiketi yangu ya VIPB nikatulia. Lakini as time goes on tukahamasishana sisi kwa sisi. Kwa mfano watu kwenye tawi langu nimehamasisha kama mimi kiongozi, nimefanya jukumu langu la kuhamasisha watu wangu wote wameshanunua tiketi. Kwa wengine huko pia ambao sio wanachama tunazidi kuhamasisha, ambao tunakutana nao mitaani huko tunakoishi, majumbani, tunahamasishana kwa sababu swala la kununua tiketi sio la mimi peke yangu au sio la kikundi changu peke yangu, ni la kila mwanachama wa Young Africans ambaye anajijua either ni shabiki au ni mwanachama. Kuna mijadala inaendelea, oh, hatujazi uwanja, tunaongea tu lakini uwanja haujai. Lakini kwa time hii tunakuja kwa prove wrong kwamba wanachokiongea sio kweli. Nadhani tokea jana kuna data zilitoka kwamba tiketi zishauzwa almost 50%, lakini mpaka hivi tunavyoongea tiketi zinakimbia vibaya mno.
Sisi Yanga Friends Forever tuna desturi ya kurudisha kwa jamii. Tunapokuwa tunarudisha kwa jamii, ndo kama tunaiga klabu yetu jinsi inavyokuwa inaenda. Klabu yetu ya Yanga ni desturi yake kwamba kila msimu, kila mechi, kila inapokuwa inaingia lazima aende kutoa misaada mbalimbali. Sisi kama Yanga Friends Forever tumeamua tuje katika hospitali ya Muhimbili kutoa misaada na kuchangia damu, hususani wa damu. Kuna mama wajawazito, kuna watoto wadogo, kuna wa bodaboda, lazima wahitaji damu. Kwa hiyo sisi tunaamua turudishe kwa jamii, kurudisha damu na kutoa mchango kadha wa kadha.
Tukio hili kwetu linamaanisha kwamba tumeikumbuka jamii yetu ambayo yenye uhitaji, kwa sababu tunaambiwa tunapochangia damu tunaokoa maisha, na sisi tumelitimiza hilo kwa sababu pia ni maelekezo ambayo tumepata kutoka kwa klabu yetu pendwa kuelekea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Tumeipokea vizuri kwa sababu ni msanii bora wa muda wote. Sitegemei kama anahitaji kusikiliziwa sana kwamba nani tumpe kazi yetu. Ni msanii mkubwa na tunaamini anaenda kuja kivingine siku ya Jumapili.
Hata tukitoa kwa jamii ni sadaka pia, na sadaka yetu hii tunaomba tunaielekeza kwa Mwenyezi Mungu atulipe tarehe 8 inshallah. Kwa hiyo tarehe 8 ndo majibu ya sadaka yetu tunaotoa leo. Kuhusu kuchangia damu, kwa mimi binafsi ni kawaida yangu, kila baada ya miezi mitatu huwa nachangia, lakini nilivyokuja swala hili nikaona limekuja mahala pake kabisa. Kwa hiyo nikaona bora leo nijitokeze, niungane na ndugu zangu tuje kuchangia damu. Sisi Afrika hapa labda kutuhangaisha saizi tunatafuta dawa ya kumpiga Al Ahly tu, hao wengine wote tunawaweza. Ila tarehe 8 kwa sababu kuna watu wameongeongea sana, wamesajili kisa, wamesajili kina Debora kina nani. Sasa wamesajili lakini timu wanaificha. Kwa nini kama kwa kweli wamesajili, kwa nini wanaificha timu? Kwa hiyo unapotoa sadaka unategemea Mwenyezi Mungu ndo atakulipa. Tunatoa sadaka leo, Mwenyezi Mungu atatulipa tarehe 8. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu sadaka tunaotoa leo tunaielekeza tarehe 8 atulipe.
Katika kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi ambayo itafanyika tarehe 4 mwezi wa 8, wanatuhimiza sana kufanya matendo ambayo ni ya kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo sisi kama tawi la Yanga Friends Forever tuliona kitu gani kina uhitaji sana kwa watu. Tukatembelea kama hospitali ya Muhimbili, wakatuambia damu na mahitaji ya wakina mama na watoto yanahitajika sana. Kwa hiyo sisi tukaarrange kama tawi la Yanga Friends Forever tuje kutoa damu siku ya leo.
Na kutembelea wodi ya wakina mama na watoto ni ikiwa ni kuendeleza utaratibu ambao unafanya klabu yetu ya Yanga na mdhamini wetu GSM.